Anza patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni Ushabik. Anasema jambo patanisho, mimi ni James Njoroge, ana miaka 40 kutoka Nakuru, lakini kwa sasa anaishi hapa Githurai 44. Ningeomba mnipatanishe na mke wangu Mary Nyambura ambaye ana miaka 35, na anasema tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 10 na tuko na kwa miaka 10 na tuko na watoto wawili. Nilikosana na bibi yangu Septemba last year juu ya kukosa kazi na majukumu yaliyokuwa mengi, akanifukuza kwa nyumba yetu. Kwa sasa mimi niko kwa bradhangu upande hizi za Meru na mke wangu ako Githurai 44, na akanipatia namba ya Mary Nyambura. Ah, bwana Njoroge, yani Mary Nyambura ndiye alikufukuza kwa nyumba yake?
Yes.
Ai, inawezekana kweli?
Acha tusikie.
Wacha tumpigie Njoroge bwana James tusikie vile anasema na
Please enter your password followed by the pound key.
tuone kama ataweza kupatana. Kwa hivyo naomba bwana James tafadhali shika simu yetu ili tuzungumze.
Thank you.
Halo.
Hey, James, habari gani?
Nzuri sana Gidi.
Sasa unasema mke wako ndiye amekufukuza kwa nyumba,
Alinifukuza baada ya kukosa kazi.
na hii nyumba nani analipia?
Mimi nilikuwa nikilipa,
Alafu kazi kaisha.
kazi ikaisha, sasa nikashindwa kulipa.
Ah, okay. Kwa hivyo yeye ndiye alichukua majukumu baada ya hapo. Okay, hebu tueleze tu nini ilitokea.
Sasa mimi nilikuwa tuna kazi, nikasukuma sukuma safari, tukachukua tukifanya kazi ikaisha. Sasa wakati iliisha, na yeye akarudi akabahatika akapata kazi nyingine upande ya Kasarani. Sasa ndio akachukua majukumu ya kulipa nyumba na kununua chakula. Lakini sasa mimi nikakaa kama mwezi mmoja bila kazi. Sasa kukaa hiyo mwezi mmoja bila kazi, ikakuwa hata kukula kwa nyumba ni shida,
Akupatii chakula.
anipatie chakula, inabidi napigia masista zangu wananitumia pesa nakula kwa hoteli. Sasa ikafika wakati moja usiku,
Hebu ongea kwa sauti tukusikie.
ikafika wakati usiku akakuja tu vitu anahamisha nyumba, anataka kuhama. Ilikuwa kitu saa 4 ya usiku. Mimi tu nimetoka, unajua sababu huwezi kaa kwa nyumba, unatoka saa zingine mnatembea tembea uko na marafiki. Mimi nakuja tu napata vitu ni kuhamishwa zinahamishwa. Sasa kumuuliza nini, akaniambia mimi hataki kujua penye nitaenda, mimi nijipange
Utoke.
nitoke niende. Nikawekewa nguo kwa gunia, yeye akabeba vitu na watoto sijui walikuwa wamewaficha kwa kanisa, walikuwa sababu walikuwa na aposto wao, walikuwa na aposto hapo, walikuwa wakisimamisha vitu zikihama, na pia ndiye alipatia advice, akaambia achana na mimi kama sina kazi, yeye aende sasa asimamie watoto.
Watoto mko na watoto wangapi?
So mimi nikachukua wawili.
Wawili.
So mimi nikachukua vitu na gunia, nikaenda nikaomba rafiki yangu hapo 44 kwa Sonic tu, nikamwomba pahali pa kulala na vitu zangu.
Alafu?
So kutoka siku hiyo amejaribu kunipigia simu, ananiuliza watoto wako shule aje, kwa nini ndio mimi pesa? Namwambia mimi bado sijapata kazi, lakini si ati sipendi watoto, ni vile tu sina kazi peke yake, hiyo tu ndio tulikosana naye.
Okay, kwa hivyo ukimpigia simu anashika simu yako eh?
Simu anashika, hata alikuwa amenipigia juzi akaniuliza kama niko na pesa kupeleka watoto shule, nikamwambia mimi bado sina kazi, sasa nitatoa pesa?
Okay, kwa hivyo anakufuatilia vile unaweza saidia watoto eh?
Lakini sina namna.
Hauna namna. Na mahali ulihamia? Na mahali alihamia?
Siku ama nimeambia yeye ameambia tu hapo 44 tu,
Yuko tu hapo karibu.
si mbali.
Mahali ana, kwa hivyo yeye analipa rent pale na anasimamia watoto eh? Okay, lakini bwana James eh? Ulimuonesha mipango yako ama nia yako ya kuweza kujituma ili uweze kuendelea kushughulikia familia yako, ama ulikaa tu baada ya kazi kumalizika? Unajua kuna vile ndiyo kazi imeisha, ndiyo mwanamke anafaa kuvumilia, lakini ulionyesha nia kwamba unajituma upate kazi nyingine.
Nilikuwa nia kujituma, lakini sasa hata ukienda kutafuta hata mjengo hata mtu hapati mjengo, hata ndio nilijua hata ni kujuana, ingawaje sijafanya kazi ya mjengo sana, lakini bado hizo kitu zote ni kujuana. Kutafuta kupeleka, naenda kutafuta kupeleka makaratasi penye napeleka, naambia tu ngoja ngoja ngoja, sababu nimefanya business administration. So kutafuta hiyo unaambia ngoja ngoja. Hizi za mjengo kwenda mahali popote unaambia watu, unaambia tu ni kujuana, watu wanajuana kutafuta hata mjengo.
Lakini utaka kuniambia sasa hivi unakula nini? Unaishi namna gani?
Na hii sasa vile niliona sasa sitaendelea kupewa pahali pa kukaa na huyo mtu ambaye alikuwa amenipatia pahali pa kukaa, sababu alikuwa anakaa single
Na kuuliza Bwana James, sasa hivi unakula namna gani?
na mimi na
Hilo ndio swali nimekuuliza, jibu hilo.
sasa niko kwa ndugu yangu hapa mbele.
Kwa hivyo ndugu yako ndiye anakusimamia.
Ndio nilikuja kukaa sasa kwake kidogo kabla nipate nafasi nyingine ya kazi.
O, ndugu yako ndiye anakusimamia sasa hivi. Okay. Kwa hivyo vile umeleta hii patanisho, ulikuwa unataka Nyambura afanye nini? Ulikuwa unataka kumwambia nini?
Mimi nataka ajue eti yetu kuwapenda siwapendi, mimi kazi tu sina.
Hebu ongea kwa sauti Bwana James. Unajua unaongea kwa sauti ya chini mpaka una.
Nasema kama anaweza nivumilia, unajua kupata Nairobi kazi ni rahisi.
Kwa hivyo unataka akuvumilie, unataka uende uishi kwake.
Anivumilie tu, anivumilie tu mpaka nipate kazi, sababu sasa ni kazi peke yake tu ndio imeleta shida.
Okay. Kwa hivyo unataka akubali uje kwake, akuvumilie huku ukitafuta kazi, eh?
Nilikuwa nitafuta kazi ya
Kwa hivyo hiyo ndio maana umeleta patanisho, eh?
ndio bwana.
Haya. Shikilia hapo kidogo basi tumtafute Nyambura, eh?
Asante.
Haya, usikate simu tafadhali. Ningependa kumpigia
Please enter your password followed by the pound key.
kwa sababu jamaa anasema angependa kurudi kwa hii nyumba, hata ingawa unajua Nyambura tayari amehama kwa nyumba yake rasmi.
Thank you.
Mm.
Hivyo huyu ndugu anasema angependa amvumilie huku akipambana na mambo ya kazi, ya kupata kazi.
Hello.
Hello, Mary, habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi.
Ya?
Naitwa Gidi.
Mhm.
Na kupiga kutoka Radio Jambo. Sijui kama unasikiza Radio Jambo. Unanipata Mary? Hello? Haya, Mary amesikia tu ni Radio Jambo akakata.
Umekata. We.
We. Unajua lazima tujitambulishe. Hiyo inakuanga sheria, lazima useme unapiga kutoka wapi.
Kweli, kweli.
Hii si prank. Unajua prank ndio unajifanya.
Mm. Yes.
Sisi lazima tujitambulishe. Kwa hivyo Mary amekata simu, wacha nimpigie tena. Labda nikushtuka. Wacha nijaribu tena kumpigia.
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
Kwa hivyo tutajaribu kumpigia tena. One kama ataongea. Mary atashika simu. Haya, Mary inaonekana bado labda amekasirika
Please enter your password followed by the pound key.
ama hataki kuzungumza. Ameshika simu yetu mara ya kwanza, lakini sasa hivi ni kama ashiki.
Thank you.
Wacha tujaribu mara nyingine tuone kama atashika. Nikiwa natusikiza Mary, shika tu simu yetu. Kama huyu jamaa alikosea mahali ama kama labda una uwezo wa kumsimamia, mwambie tu. Mwambie tu ni hivi na hivi na hivi na hivi. Unajaribu mara nyingine tena kumpata Mary ama Nyambura waweze kupatana na James.
Kama hataki kuongea.
Mm.
Kama hataki kuongea. Haya, tumejaribu mara kadhaa. Acha nirudi kwa James. James,
Eh,
nimepigia Nyambura, ameshika simu yetu mara ya kwanza.
hiyo sauti ni yake.
Umesikia eh?
Haya.
Na vile tumejitambulisha akakata. Tumejaribu mara kama tatu hivi ashiki simu yetu sasa.
Naweza mpatia dakika kidogo, labda iko kazi, labda anajipanga pahali aende kando.
Ah, uko sure? Vile amekata mara moja, kwa sababu nimemuuliza kama anasikiza Radio Jambo.
Eh, unajua sasa iko kazi.
Mara moja akakata.
Sababu lazima hiyo nasema lazima atastuka. Sasa mjaribu mara ya mwisho, kama atashika simu ni sawa. Kushika ni sawa sawa.
Okay. Alafu wacha nikuulize bwana Njoroge. Kwa nini unataka kurudi kwa Nyambura na haujapata kazi?
Sasa niko na imani tu napata kazi.
Kwa nini usitafute hiyo kazi ukiwa huko hapo kwa ndugu yako?
Sasa unajua huku niko Meru na familia iko Nairobi. Sasa unajua ukiwa Nairobi ni rahisi sana kupata.
Kwa sababu ikiwa huyu mwanamke alikufukuza, oh, simu yake imekatika. Simu ya James pia imekatika.
James.
Sijui
Mm.
simu yake pia imekatika. Kwa sababu mimi najiuliza hivi bwana Mle, ikiwa huyu mwanamke alikufukuza kwa sababu hauna kazi mpaka kahamia kwingine, kwa nini unataka tena kwenda kuishi kwa nyumba yake na huko ndiko ulifukuzwa na yeye tena?
Yes. Juu huna kazi. Mm. Yes. Na yeye.
Mbona usipambane tu huku nje mpaka upate kazi, alafu baada ya pale ndio labda uambie mke wako, by the way, mimi nishapata kazi, nimeendelea, hata unaweza ni join hapa na mambo kama hayo.
Hapo kuna kazi mpaka upate kazi. Very true. Kweli.
Hebu nijaribu kumpigia tena kwa sababu simu ya Njoroge imekatika. Acha nijaribu kumpigia tena
Please enter your password by the pound key.
ili tuone kama ataweza ku.
Thank you.
Mary naye amekataa katakata kushika simu yetu baada ya kumpata mara ya kwanza.
Halo,
Simu imekatika.
ni upande yako.
Kwa hivyo nilikuwa nakuuliza, bona usipambane hapa nje ung'ang'ane upate kazi, kwa sababu kama huyu mwanamke alikufukuza kwa sababu ya hauna kazi, Akahamia kwingine mahali ambapo yeye ndiye analipa rent, alafu wewe unataka tena kujipeleka mahali ulifukuzwa.
Haya.
Hiyo itakuwa haki kweli ndugu yangu? Itawezekana kweli?
Hata kama hatakubali nirudi, nataka tu ajue mimi napenda watoto wangu, ni kazi tu sina. Kwa hivyo asione kama nimekataa kuwalipia fees.
Hiyo na unaweza mpigia simu umwambie
Ni kama amini,
ni kama amini namna gani.
anaona kama mimi nakataa, lakini sina uwezo sasa.
Kwa hivyo yeye anadhani uko na pesa lakini unaponda ponda hapo nje.
Anafikiria hivyo.
Alikwambia?
Hapana, hajaniambia, lakini kulingana vile anapiga simu akiuliza kama sishughulikie watoto, hiyo ni kama kumaanisha anafikiria niko nazo na
No, kile ambacho mke wako wanafikiria ni kwamba umeanza kuhustle ndugu yangu, eh? Hii Kenya siku hizi ni kuhustle ndugu yangu, eh?
Ah.
Na kazi ni kazi. Weza kupambana tu upate kazi yote, bora umepata kitu. Hata kama umepata 100 ama 200, unamrushia hata hiyo 100, unasema wacha hii iende kuwasaidia watoto. Lakini sasa wewe umekaa tu ndugu yangu, unasema oh, mimi nimekaa tu hapa, mimi niko tu na ndugu yangu, mimi sina kazi, kwa hivyo nihurumie, wewe jua kwamba mimi sina uwezo. Hakuna mwanamke ambaye atakubali kitu kama hiyo ndugu yangu. Lazima uonekane ni kama unajaribu kujituma. Eh? Kwa sababu nimesikia wakati nilikuwa nakuuliza mbona usijitume, unasema oh, unajua sijui hata mjengo sijui imefanya nini, oh, ni lazima kujuana.
Ni kujuana.
Enda pale ng'ang'ana.
Kutafuta, unatafuta kabisa.
Pambana. Pambana ndugu yangu bana.
Unaona hata unaamuka asubuhi, unaamuka unaenda unazurura huko, unatembea huko kabisa, unatafuta site zote, unaambia bado bado hakuna kibarua, jaribu kesho, jaribu kesho.
Hiyo inaeleweka, lakini
Siku ng'ang'ana, siku jaribu, sijajaribu. Unaamuka asubuhi kabisa saa 12, mnapatana wanaume wengi sana, mnaenda mnapata kama ni Ni huyo anaitwa foreman amekuja na watu wake. Sasa wewe ukienda unatoka hii unaenda site hii unaenda site hii unajaribu jaribu.
Mm. Mm.
Peleka makaratasi unapeleka kila mahali unaambiwa ngoja tutakuita, ngoja tutakuita.
Okay. Kwa hivyo ikiwa Nyambura nakusikiza, labda ameweka redio Jambo, hebu mwambie kile ambacho ulikuwa unataka kumwambia tukimalizia, alafu tupatie wanajambo wakupatie ushauri.
Mimi ndamwambia tu hata kama yeye mwenyewe hataki turudiane, sababu sina kazi, labda sahii anaweza kuwa hataki turudiane. Mimi namwambia bado pia mimi napenda watoto wangu na nikipata kazi nitawashughulikia kama vile mzee anafaa kushughulikia watoto wake.
Okay, haya, asante sana ndugu yangu na pole sana kwa hayo mambo ambayo unapitia.